Ndoka kuelewa nchi. Yaani nchi hamna mambo ya simenti, ni mambao na machuma.
Kwa nje.
Yaani magorofa ni mambao. Sasa shinda kuelewa yanadumu vipi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Aha. Mwana Hasbilion, unaambiwa Diamond ameshindwa kujizuia kabisa baada ya kuona ujenzi unavyofanyika nchini Marekani, namna ambavyo Wamarekani wanajenga, namna ambavyo wana design na hadi wanakamilisha mchakato mzima wa utengenezaji wa nyumba zao. Sasa unaambiwa Diamond Platnumz akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kufika nchini Marekani, lakini kwa mara yake ya kwanza anapata nafasi ya kuweza kufika sehemu ambapo ujenzi unaendelea na kajionea namna ambavyo ujenzi unafanyika. Unaambiwa ya kwamba ameshangazwa kuona ujenzi huo unafanyika bila kuhusisha tofali, yaani ujenzi unafanyika bila chochote kinachohusiana na matofali. Na Diamond Platnumz anaweka wazi na kusema kuwa inawezekanaje ujenzi kama huu wa nchini Marekani, nchi kubwa tunayoisikia wote, wanajenga kwa kutumia mbao. Vipi kama mchwa wakitokea hapo, itakuwaje? Diamond Platnumz akawa amerekodi video hii ambayo mwana Hasbilion unaitazama kupitia hii video ambayo inayo voice over yangu Has_billion na kuweza kutuonesha namna ambavyo magorofa yanajengwa kama ambavyo unaweza pia na wewe unajionea kwenye video hii. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukusogezea karibu habari zote nazo kuwa nimezipokea, lakini bila kusita kabisa mwana Has_billion nitakuwa pia nikiendelea kuku update zaidi na kile kinachoendelea Kigoma, ambapo Baba Levo anaendelea na masuala ya uchaguzi. Hebu nikupitishe kidogo kwenye mambo ya kampeni kuelekea uchaguzi wa majina yatakayoingia kwenye kinyang'anyiro cha atakayegombea nafasi ya ubunge Kigoma mjini.
Nashindwaga kuelewa nchi. Yaani nchi hamna mambo ya simenti, ni mambao na machuma.
Kwa nje.
Yaani magorofa ni mambao. Sasa shinda kuelewa yanadumu vipi? Na zote zile na mambao. Hata manyumba yao ni mambao. Hawa mchwa wao vipi?
Hawa ni wajumbe halali wa mkutano mkuu wa kata na jimbo, wapo tayari kukusikiliza, na mimi nitakupa dakika 3. Nikuombe karibu.
Asante sana. Gungu oye! CCM safi! Hebu punga mkono kwanza, weka mkono juu namna hii kama wewe ni mjumbe halali. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. Haya, shusheni mikono. Baba la baba kivuruga. Muda umefika. Ndugu zangu, watu wa Gungu, mateso mnayoyapitia Gungu mmejisababishia nyewe wenyewe, na nitawaelewesha. Chama cha Mapinduzi kina majembe mengi. Chama cha Mapinduzi kinazalisha kila kitu, viongozi wapya wenye spidi, wenye nguvu, wenye akili. Nyiwe wajumbe mna haki ya kubadilisha kutoka mwanachama huyu kwenda mwanachama mwingine ambaye mnaona anaweza akawavusha. Sio dhambi. Lengo ni Chama cha Mapinduzi kipate ushindi katika mji huu wa Kigoma mjini, si sawa? Nataka niwaambieni, muda pekee ambao mnapaswa kuutumia kufanya mabadiliko ni huu hapa. Tarehe 4 haupaswi kumwonea mtu huruma, unapaswa kujionea wewe huruma, ambaye unapita kwenye makorongo, unapita mapori kila sehemu, mnapanda mahindi kwenye barabara, ni kwa sababu bado hamjapata mtu sahihi wa kuweza kuwasemea na kuwaletea barabara. Ukiweka la pale Mwanga huwezi kupanda mahindi kwenye barabara, utapanda kwenye lami pale, si utaonekana umechanganyikiwa.
Nimekuja, Chama cha Mapinduzi kimenileta, Chama cha Mapinduzi kimenipa nafasi ya kuja kuwasaidia watu wa Gungu. Mama yangu Amana Isa Gobeka amezikwa pale kwenye makaburi ya Gungu. Mnamjua hamumjui? Bibi yangu Bitoa yuko ndani pale kwa kina Twaha, amna kwa kina Bob T, mnamjua hamumjui? Ukiwaambia Baba Levo ni wa Gungu anaona anajisingizia. Mama yangu kwao ni hapo, Amana Isa Gobeka. Nimekuja, fanyeni maamuzi, acha kumwonea mtu huruma. Na tumekatazwa rushwa. Asije mtu akakupa 5,000 akutese miaka 5. Kila mwaka unateswa na 1,000. Fanya maamuzi sasa hivi. Huu ndio muda wa kufanya maamuzi, na ni chama hichi hichi. Nipeni nafasi. Na ndiyo wajumbe, mna haki ya kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kupata kura za kurundika katika mji huu wa Kigoma. Njia pekee ya kumpa mama kura nyingi ni kuchagua mgombea mwenye nguvu anayekubalika kwenye mji. Mji unamwimba nani? Nawaomba watu wa Gungu, nawaomba tarehe 4 nendeni mkafanye maamuzi magumu, tuwatengenezee hizi barabara. Haiwezekani bado siku mbili mtu anaahidi barabara, siku mbili amebakiza kumaliza, unakuja kuomba tena kuahidi barabara. Naomba wote sisi ni Chama cha Mapinduzi, wote sisi tukishinda tunakipa ushindi Chama cha Mapinduzi, lakini muda umefika kufanya maamuzi magumu. Nyosha mkono juu wote tena, fanya maamuzi magumu. Asanteni sana, naombeni kura zenu tarehe 4. Naitwa Clayton Revocatus Chipando. Baba Levo utaiona pale, ukiona baba la baba haina shida yoyote, ni kwenda kuvivuruga kule kule. Asante sana kabisa. Uko na mtu wa maana.
Mbona kile sasa mbona unanikimbia kile ninapokuambia lete maiki unanikimbia?
Nyosha mkono juu watu wa Majengo. Tunaenda kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto. CCM oye! Watu wa Majengo, baba la baba ndo nishafika. Kivuruga ni wavuruge. Tuliwaambia Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi kinatoa nafasi kwa watu ili waende wakasaidie watu wengine, wamsaidie rais kazi. Dr. Samia Suluhu Hassan anahangaika, anatafuta pesa kila kona ili watu ambao wamechaguliwa kwenye majimbo wamsaidie kazi. Tunampata mbunge ambaye badala ya kumsaidia mama kazi, yeye anakuwa bosi. Ukishakuwa bosi huwezi kuwahudumia wananchi. Muda umefika. Hichi ni chama kikubwa. Hichi ni chama ambacho kila siku kinatengeneza viongozi wapya, kila siku. Na ndio maana sisi wote tumeangalia tukasema hapana, sehemu pekee ya kwenda kuwa kiongozi bora ni Chama cha Mapinduzi. Sijui kama tunaelewana. Sasa muda umefika, watu wa Majengo, muda umefika. Mna muda mchache sana uliobakia hapa kwa ajili ya kufanya maamuzi. Maamuzi ambayo yatakwenda kuwatibu yale ambayo yanawasibu, mateso mnayopitia, shida mnazopitia ambazo zinakiumiza chama. Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Kigoma this time kinaenda chini, kinaenda chini kwa sababu kuna baadhi ya watu walipewa nafasi wameshindwa kuzifanyia vizuri. Leteni kwa baba la baba, tukinyanyue chama. Tupeni nafasi, twende tukamsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan namna bora ya kuweza kuboresha mji wetu. Wewe mtu, kiwanda cha simenti kiko hapo karibu, hata kilomita 0 hazifiki. Alafu simenti tunauziwa bei ya Kasulu. Unawauzia watu simenti 19,500 mpaka 22,000. Mimi najenga Dar es Salaam pale karibia na Wazo, simenti shilingi 14,000 mpaka 15,000. Kuna faida gani ya kuwa na hicho kiwanda hapo? Si niende tu pale kama mbunge niwaambie wa China, sikilizeni, shusheni bei au fungeni mwende. Kwani hamnijui? Si nenda kuwavuruga. Lazima tuhakikishe.
Watu wanaokuja kuwekeza kwenye mji wetu wanatupa opportunity sisi wazao. Kile kiwanda kitaleta moshi, kitaleta vumbi, kitaleta nini, watakaoathirika ni sisi. Wakati tunaathirika tukiwa tunapata na murujo. Nipelekeni siku ya Jumatatu, msiangalie sura wala msimhurumie mtu. Msiogope mtu kakupa shilingi 5,000 akutese miaka 5, kila mwaka buku likutese. Kwa buku umeshachukula ukaweka mwa, ukifika pale barabara chap, unamaliza unajiendea zako. Kwani utatangaza wewe matokeo? Si katibu we haupo. Sijui kama mnanielewa. Nendeni mkafanye maamuzi, mpelekeni mtu ambaye anaweza kuwasemea, ana connection. Barua nikaongea vizuri sana, ana connection kule Kasingriba. Nimewambia naenda kulibadilisha lile soko la kwa noti, nitaliita GSM Night Market, ili GSM atupe meza za kisasa, awape kina mama sola, awape vitu vya msingi vya kuwanyanyua kina mama kibiashara. Kwa miaka 3 nalibadilisha, tuchukue hela tulete hapa. Mimi si ndio chawa? Acheni niende nikafanya uchawa kwa GSM, watu wa majengo mpate maendeleo.
Baba la mwana basi.
Tayari uligonga? Naombeni kura zenu, naombeni sana. Nendeni mkafanye maamuzi siku ya Jumatatu. Baba la baba nikawavurugie mle ndani. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.